Ndiyo, ndugu Deus Kibamba, tunafahamu wewe ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia, pia mchambuzi wa masuala ya kimataifa, na tunakukaribisha katika EATV Digital hapa katika kuangazia swala hili la mapinduzi ya kijeshi kwa aliyekuwa rais wa Mali Ismail Boubacar Keita. Na swali la kwanza hapa tungependa kufahamu, mapinduzi ya kijeshi kuendelea kujitokeza Afrika, je, hii ni hali ya kushangaza au ni mchakato wa kawaida tu?
Na kwanza nakushukuruni sana kunikaribisha. Lakini labda niseme kwamba kusema kwamba mapinduzi ya kijeshi ni hali ya kawaida ni tutakuwa tunafanya matusi kwa demokrasia. Mapinduzi ya kijeshi si hali ya kawaida duniani kote. Lakini labda niseme kwamba kilichotokea Mali na sita nachelea kuita mapinduzi ya kijeshi kwa sababu ni kikosi kidogo kabisa cha wanajeshi kimeamua kwenda kuunga mkono upande wa raia ambao walikuwa wanaandamana wakipingana na Rais Keita. Kwa hiyo kwa kiasi fulani inaweza kuwa ni mapinduzi, lakini mapinduzi ya kijeshi hiyo tunaiacha hivyo. Afrika umeuliza haya mapinduzi haya ya kijeshi au mapinduzi ya raia au raia kuandamana kila dakika, hii ni nini? Nadhani hilo ndio swali muhimu sana. Nafikiri kwamba Afrika imekuwa na bahati mbaya kwamba ina viongozi ambao wamekuwa wakipiga debe kuingia madarakani wakiwa mikono mbele wamefunga wakiomba raia wawachague, lakini baadaye wakishakaa kidogo madarakani kumekuwa kuna kujisahau kwa hali ya juu sana. Kwa hivyo kinachotokea Mali ni mwendelezo wa raia wa Afrika kutokukubali viongozi wao waliowachagua wakidhani kwamba watawatumikia wao, kuonekana kwamba hawaelekei kuwatumikia. Kwa hivyo wananchi wa Mali utakumbuka kwamba kwa muda wa miezi kadhaa sasa wanaandamana wakitaka uongozi unaoongozwa na Rais Ismail Keita uachie ngazi, uondoke madarakani. Sasa vitu viwili naweza kusema. Moja, Afrika ina bahati mbaya ya kutokuwa na mifumo ya uchaguzi na mifumo ya siasa ambayo inaweza ikawezesha na mifumo ya kikatiba inayoweza kuwezesha kiongozi ambaye wananchi hawamtaki kuweza kuondolewa madarakani kwa utaratibu wa kidemokrasia, kwa utaratibu wa kawaida.
Ndiyo, ndugu Deus Kibamba, nikukatisha hapo unaposema kwamba wananchi labda hawakuwa wanamtaka au wanafanyeje, lakini tunaona huyu ni rais ambaye alichaguliwa kwa kishindo 2013 na 2018 pia wananchi wakamchagua. Ni miaka 2 tu imepita. Kama walikuwa hawana mahaba naye na waridhiki naye, si wangemuondosha katika uchaguzi wa 2018?
Katika utafiti niliyofanya wa kisiasa, siasa za uchaguzi mwaka 2019 tu mwaka jana, nimebaini kwamba katika nchi 28 nilizozipitia, katika nchi 22 kwenye 28 wa viongozi walikuwa wamechokwa taabani na wananchi, lakini bado waliendelea kushinda uchaguzi. Kwa hivyo hili la kwamba unashinda uchaguzi si ishara tosha kwamba wewe wananchi wana mahaba na wewe. Kwa hivyo ndio maana nimesema kwa mwanzoni kwamba Afrika ina bahati mbaya kwamba mifumo ya uchaguzi imekwisha shindwa kuweza kuamua nani wananchi wanamtaka, nani wananchi hawamtaki. Kwa hivyo najisema mwenyewe na nawasema na wataalamu wenzangu wa masuala ya siasa za uchaguzi kwamba tunayo kazi, tena kazi si ndogo, ya kuweza kuhakikisha kwamba tunatayarisha mfumo mbadala unaoweza kutumika katika Afrika lakini pia katika dunia nzima kuweza kuwanasua wananchi waliomchoka mtu au waliochoka tabaka fulani la uongozi waweze kujinasua nalo badala ya kuendelea kung'ang'ania.
Kana kwamba wanawapenda wakati hawawapendi. Na ukitaka kujua kwamba utafiti wangu kwa kweli una ukweli, ni kwamba katika nchi kadhaa, katika nchi nyingi sana hapa Afrika kumekuwa na viongozi ambao wananchi wanawalalamikia, lakini hao viongozi bado wanaendelea kubadilisha katiba, kufuta kifungu hiki na ibara ile, kuendelea kukaa madarakani. Katika nchi ya Uganda kwa mfano, utaona kwamba wananchi wako kwenye malalamiko makubwa sana kwa miaka sasa inazidi 10 kwamba Rais Museveni ameshavuka viwango vyote vya kuweza kuendelea kuwa kiongozi wa Uganda, lakini mbona Rais Museveni bado yuko madarakani? Jambo moja tu ambalo ningependa kumaliza nalo ni kwamba ni bahati mbaya kwamba wananchi wetu wa Afrika hawana uelewa mpana juu ya namna gani inaweza kuwawezesha kuweza kuwaondoa viongozi wasiowataka pasipo kuvunja sheria za kimataifa. Niseme tu kwamba hiki kilichotokea kule Mali kinapingwa na sheria za kimataifa moja kwa moja kabisa. Sheria za kimataifa zinakataa wananchi, hata wamchoke vipi kiongozi wao, kumwondoa katika kile ambacho, katika mtindo ambao tunaita kumwondoa kiongozi kinyume cha katiba bila kufuata misingi ya katiba. Pia uko mkataba wa Afrika wa masuala ya demokrasia, uchaguzi na utawala. Mkataba huu ambao Tanzania kwa bahati mbaya hata hatujauridhia, mkataba huu unakataa kwamba kiongozi, wananchi hawawezi kumwondoa kiongozi kwa kile kinachoitwa utaratibu ulio nje, ulio kinyume, ulio unaokinzana na misingi ya kikatiba.
Ndio, Deus Kibamba, tumeshuhudia hayo tayari yameshafanyika, Afrika imeshuhudia na ulimwengu mzima. Lakini kuna swala hili la baada ya mapinduzi, Umoja wa Afrika unajitokeza na kulaani pamoja na kusimamisha wanachama wa taifa la Mali. Lakini sambamba na hayo pia tunaona jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS naye inajitokeza na kutangaza vikwazo vya anga pamoja na mipaka dhidi ya Mali. Je, hizi jumuiya zilipaswa kufanya hivi au kulikuwa kuna suluhisho lingine? Kwa sababu nchi hii tunaona ipo katika mgogoro huo na inaongezewa mzigo huo. Kulikuwa kuna suluhisho bora zaidi?
Wao wanatenda kwa mujibu wa sheria topo kwa hivi sasa, mikataba iliyopo kwa sasa. Nilishaeleza mkataba wa Afrika kwa mfano wa demokrasia, uchaguzi na utawala bora unakataa kiongozi asiondolewe na wananchi katika mtindo ulio nje ya mtindo unaofuata katiba. Sasa hakuna mtindo wa kikatiba katika Mali na kwingineko Afrika unaoruhusu wananchi waanze kuandamana, baadaye jeshi liwaunge mkono liweze kuanza kuwasaka viongozi waliochaguliwa kwa uchaguzi, kuweza kuwasaka mpaka viongozi hao wanakuwa kwenye picha ambayo ni ya kuanza kupanda dari na kupanda ukuta, kama ambavyo Rais Keita alionekana na waziri mkuu wake wakipanda ukuta kujaribu kuruka kujinasua na wanajeshi. Kwa hivyo mimi nakiri na nadhani ni jambo bora kukiri kwamba tunahitaji, kabla hatujarudi kwa Baba Mungu wa mbinguni, wataalam tuliosomeshwa kwa kodi za wananchi Afrika, tutafute mbinu mbadala za kuweza kuwezesha utaratibu wa wananchi waliochoka kutokana na uongozi waliochagua wenyewe kuweza kumuondoa pasipo kuingia kwenye mgogoro kama huu wa sasa. Hivi sasa ninavyozungumza, nchi nyingi za Afrika zimechoka, wananchi wamewachoka wabunge wao, wananchi wamewachoka madiwani wao. Hata hapa Tanzania wako wananchi waliwachoka madiwani wao, waliwachoka wabunge wao hata kabla hawajamaliza kipindi cha miaka 5. Lakini hakuna utaratibu, iwe hapa Tanzania au kwingineko Afrika, hakuna utaratibu ambao unaweza ukatumika kuweza kumuondoa diwani au mbunge au mwenyekiti wa serikali ya mtaa uliyekwisha mchagua.
Na ndugu Deus Kibamba, kwa muktasari kabisa katika swali hili, Pale Mali kuna vikosi vya maaskari jeshi kutoka Ufaransa, lakini kuna vikosi vya kulinda amani na usalama MINUSMA. Vilikuwa vina namna yoyote ya kufanya kuhakikisha kuwa rais anasalia madarakani na hali inakuwa shwari?
Vikosi vya nje kwa mujibu wa sheria za kimataifa huwa vinatii amri ya serikali iliyoko madarakani. Sasa kama vikosi vya ndani vimeamua kwamba vinataka kusimama upande wa wananchi, kuweza kuwasaidia wananchi dhidi ya utawala unaopingwa ulioko madarakani, nadhani namna pekee ya vikosi vya Ufaransa, vikosi vya Umoja wa Mataifa, vikosi vya kigeni vilivyopo ndani ya Mali, namna pekee iliyokuwepo ili kulinda uhai wa wanamali ilikuwa ni hiki walichokifanya: kunyamazia, kuacha kupambana na vikosi vya kijeshi vya ndani ya Mali ili kuepusha mauaji ya wanamali yaliyo mengi na makubwa zaidi. Kwa mimi nadhani vikosi vya kigeni vimeenenda kwa mujibu wa sheria za kimataifa, vimeenenda kwa mujibu wa mafunzo ya kijeshi ambayo wanakuwa wameyapata. Wangefanya vinginevyo, wangeweza kusababisha mauaji makubwa sana ambayo yangetokana na mapigano kati ya vikosi vya kigeni na vikosi vya wenyewe.
Na kwa kuangazia historia ya Mali inaonyesha kuwa mapinduzi ya kijeshi si mageni nchini humo, kwani historia inaonyesha mwaka 1991 pamoja na mwaka 2012 kulikuwepo mapinduzi ya kijeshi. Je, ni kusema Mali inatafunwa na historia ambayo imeijenga taifa hilo?
Afrika nzima iko kwenye hali tete. Hali ya kisiasa Afrika ni teke teke. Hakuna nchi moja ndani ya Afrika, kutoka Tanzania inayosifiwa sana mpaka Afrika Kusini, mpaka Mali, mpaka Nigeria, hakuna nchi ya Afrika inaweza kujiita hivi leo kwamba hali yake ya kisiasa ni imara kiasi kwamba inaweza kujitabiria hakuwezi kutokea msukosuko unaofanana na mapinduzi ya Mali. Kwa hivyo mimi naweza kusema kwamba, narudia tena, wataalamu wa masuala ya siasa pamoja na wataalamu wa masuala ya demokrasia ya uchaguzi Afrika, tunacho kibarua cha kuweza kuandaa mifumo ambayo itasaidia wananchi wanapokuwa wamechoshwa na kiongozi aliyoko madarakani, wawe na utaratibu labda wa kura ya maoni, labda wa kura ya referendum, labda wa namna ambayo inaweza ikawafanya wakawaondoa viongozi wao. Ziko namna, lakini Afrika wataalamu hatujaumiza vichwa kuweza kuandaa utaratibu ambao kiongozi ambaye ameendelea kuwepo madarakani anaendelea kushinda uchaguzi labda kwa rushwa, labda kwa kuhonga, labda kwa kutangazwa isivyo halali, huyu kiongozi wananchi wanaweza kumuondoa vipi? Huo ndio mtihani. Najiachia mwenyewe na waachia wenzangu ambao tunashughulika kila siku kufanya utafiti wa masuala ya sayansi ya.
Ndio, ndugu Kibamba, kwa kuhitimisha na kwa muktasari kabisa, labda mwangu wa mapinduzi haya ya kijeshi kwa serikali iliyochaguliwa kidemokrasia huko Mali inapeleka ujumbe wowote kwa serikali nyinginezo za Kiafrika? Kwa muktasari kabisa.
Na sana viongozi wa Afrika, hii kwa kizungu tunaita wake up call, na sijui viongozi wa Afrika watasubiri wake up call ngapi. Utakuwa umeona viongozi kadhaa wa Afrika, wanasiasa kadhaa wanaweza wakaibuka tu akiwa bungeni akaanza kupiga debe eti kiongozi mkuu wa nchi afanyiwe utaratibu, sheria itungwe kuweza kumruhusu akae milele yote madarakani. Nadhani hii ni wake up call. Viongozi wanasiasa wa Afrika, tuache ulevi wa madaraka. Ukitumikia miaka yako, umetimiza muhula wako, umetimiza umri wako wa kukaa madarakani kikatiba, ondoka, nenda kapumzike.
Asante ndugu Deus Kibamba kwa muda wako.
Nakushukuru sana.
Wako.
Nakushukuru sana.
Wako.